Kama umekuwa ukifuatilia kipindi cha Yeriko, utakuwa unaelewa Musa Chesa nilikuwa ni nani. Natokea mkoa wa Kigoma. Shetani alinitumia kwa kiwango kikubwa mno, lakini Bwana akasema inatosha, unatakiwa uje na useme mambo makubwa ambayo Bwana nimekutendea. Na leo niko hapa kwa ajili ya kumwambia Bwana kile kitu amefanya katika maisha yangu. Haleluya! Mungu ni mwema kwa sababu yeye aliyapenda maisha yangu. Nimefanya matukio mengi ya ujambazi hapa Kahama. Mengi, nikisema mengi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelewa. Nilitafutwa sana na jeshi la polisi lakini sikuweza kupatikana. Lakini Bwana wa mabwana akasema hata kama wamekutafuta, lakini yuko mmoja anayeweza kufanya wewe ukaonekana. Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Sikiliza, sikiliza. Napoutamka ukuu wa Bwana natamani kuendelea, lakini najua ipo siku nitakuwepo hapa. Ipo siku inakuja tu kwamba Mungu atafanya kibali, nitakuwepo hapa. Sikiliza, unayemtazama na kunisikiliza, hakuna uchawi ambao usiujui, hakuna uovu ambao usijawahi fanya. Kama umekuwa ukifuatilia vipindi, utakuwa unajua Musa Chesa ni nani. Lakini leo kwa kuwa muda wangu ni mfupi, niseme nimefanya matukio mengi mengi mengi. Ukiniuliza nimeua watu wangapi, siwezi kukwambia, kwa risasi, kwa uchawi, kwa nini. Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Katekela. Nani anamfahamu Katekela? Kama unamfahamu basi hilo ni jopo ambalo tulikuwa nalo tukifanya matukio ya uasi na uovu. Lakini unaweza kumwona Mungu wa miungu, yeye asiyoshindwa na kitu. Pale unapoona kwamba mambo hayaendi, hapo ndipo Bwana anakuanzia. Pale unapoona kwamba mambo yako yameshindikana, hapo ndipo Bwana anapoanzia. Sikiliza, watu walikata tamaa kwangu mimi, wakajua haiwezekani, lakini Bwana alinipenda zaidi, akasema japo wanakuchukia, lakini mimi ninakuona ni wa thamani. Sikiliza, wapo watu wanakuchukia, wapo watu wanakuona hufai mpendwa, kuna watu wanasema wewe sio kitu, lakini Bwana anakutazama kwa macho mengine. Sikiliza, Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe tu kwamba mimi ninampenda Yesu sawa sawa. Na nikushauri kitu kimoja, mshike Yesu sawa sawa. Ukilegalega shetani yuko kazini. Wako wachawi hawalali, wako waganga wa kienyeji hawalali. Makusudi yao ni kuharibu ule uzima ulionao. Sikiliza, nimeharibu ujauzito wa kina mama wengi sana. Nimeharibu sana, nimewafanya watu kupooza. Ndio maana kama umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, nimezungumza kwamba sasa muda wa kufanya yale mabaya niliyoyafanya na Mungu kuyageuza kuwa mema ndio huu umefika. Ndio maana mkuu wangu wa mkoa wa Kigoma sasa, nadhani nilikuwa Dodoma, nimepita hapa kwa ndugu yangu mmoja amenipokea. Tulikuwa tunawasiliana tu kwa simu, lakini akaona sio vema nipite bila kupita kwake. Lakini mkuu wangu wa mkoa wa Kigoma tayari anaandaa kibali, nimeshaomba. Nilishiriki sana na hapa Kahama tulishiriki sana, na hiki naomba nikizungumze mbele ya kanisa la Baba, mbele ya chuo hiki, na usikilize kwa makini kabisa hiki, ili kusudi hata jirani yako aelewe hiki kwamba moto sasa umekwenda kuwaka. Sikiliza, kwenye swala la ushirikina tulikuwa tunawageuza watu kuwa msukule. Naomba nizungumzie hiki alafu nimalize. Msukule ni kitu ambacho utahisi kama kimekufa, lakini ni mtu ambaye hajakufa. Msukule ni watu ambao wapo na wanafanya kazi zao sawa sawa. Mimi Mungu baada ya kuniokoa nilikuwa nishafanya mambo mengi sana. Nimesafirisha misukule kuitoa Kigoma kupeleka Dar es Salaam. Wako watu wengi nimewafanyikisha sana sana, lakini naomba nikwambie, wako watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini kuna nguvu za ziada ambazo zinafanyika huko. Sikiliza, mko sehemu sahihi. Hebu mtikise jirani yako, mtikise jirani yako, mwambie niko sehemu sahihi.
Amen, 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 amen. Niko sehemu sahihi.
Nimetumika na nimetumiwa na watu wale wanaojiita watumishi wa Mungu. Hapo kabla sijaokoka, napeleka vitu wanatumia na wanawaaminisha wao kwamba tumefanya na ni Mungu amefanya, kumbe ni nguvu ambazo tulikuwa tukifanya sisi. Sasa sikiliza, baada ya kuwa nimeokoka nikaona sio vyema. Misukule ni watu wanakaa ndani na wanafanya kazi, wanaendelea kufanya kazi zao. Nikamwambia Mungu, sasa nifanyeje? Hii ni kama deni sasa. Nifanyeje? Ninaomba nishiriki na nifanye kila ambacho utaniagiza. Sikiliza, nadhani kuanzia mwezi wa 3 tutakuwa na operation na tunaianzia Kigoma, japo nimeanza. Kama umeangalia kwenye vyombo vya habari mwezi uliopita, Kigoma kuna vitu vilitokea sehemu moja inaitwa Kandaga. Kuna mtu alichukuliwa akapotea, wakazika na wakajua tayari biashara imeisha. Lakini sasa kwa sababu Bwana yuko kazini, kuna vitu vikafanyika. Jeshi la polisi wanauliza, ninafanyaje? Ninakuwaje? Sikiliza, kilishika neno la Mungu sawa sawa, shetani kimbia. Shetani lazima akukimbie. Sikiliza, kuna vitu unaweza kuona kama havifanyiki kwa macho yako, lakini kwa Bwana vinafanyika bado. Kuna vitu unaweza kuviona kama vimekufa, lakini kwa Bwana bado vingali hai. Sikiliza, ninaenda tu kuchukua kibali changu ambacho nikurudisha sasa, na ninahitaji maombi yako. Vita yangu ni kubwa mno. Nina vita kubwa mno sana. Juzi nilikuwa Dodoma, wakati natoka Dodoma nimefika sehemu moja pale, hapo panaitwa njia panda kwenda Itigi na kuja huku Singida. Nikakuta watu ambao wasiojulikana, niko na gari yangu wakanisimamisha, nikajua tu ni askari wa kawaida. Kilichotokea mpendwa, Mungu wangu bado ananipenda. Mungu alihitaji usikilize sauti hii. Kwa hiyo nikwambie wewe, kama una ndugu zako, tazama na ufikirie kwa makini sana kwamba kuna muda unafika. Lakini wako ndugu zangu ambao wamepooza, yani hawawezi kabisa kutembea. Sikiliza, muda wa kutoka katika hiyo hali uliyokuwepo nayo. Watu wanajiuliza Musa amekuwaje? Sikiliza, Mungu akiwa ndani yako, Mungu akiwa ndani yako, Mungu aliyoko katika kanisa hili, Mungu aliyoko kwa baba yenu huyu ni Mungu anayetenda kazi. Ni Mungu anayetenda kazi.
Amen, amen, amen.
Huwezi kukaa na Mungu aliyoko hapa ukabaki hivyo ulivyo mpendwa. Kuna vitu vinaanzishwa kwako, kuna vitu Mungu anaviinua kwako, na wewe ukimshika Bwana sawa sawa, utapiga hatua utakwenda, utapiga hatua utakwenda. Shetani akikutazama atakukimbia. Sikiliza, nahitaji maombi yako sana sana sana. Vita yangu nilionayo ni kubwa. Vita yangu nazungumza maneno haya ni kwa sababu Mungu tu aliniokoa. Mimi mara ya kwanza ndio naanza, nilitoa damu yangu mimi, damu yangu, na nimeambiwa nitoe mtoto wangu wa kwanza, nikatoa mtoto wangu wa pili, kwa kuwa damu ni ile ile. Lakini kumbe shetani haangalii, ukikosea yeye hana. Nikakosea, nikatoa wa pili, nikaenda nikauliza, akasema umekosea, unatakiwa yule yule wa kwanza. Sikiliza, nimepata hasara, nilipata uchungu, ndio hapo nilipoanza. Sikuwa na huruma mpendwa. Ndio maana mwanzo nimesema ukiniuliza nimeua watu ngapi siwezi kukueleza, lakini huyu Bwana aliyeniokoa ana makusudi na wewe. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Na nilikuja naumwa, yaani nilikuwa nimeshazoea, hata watu walikuwa wanasema huyu mtoto ni wa hivi hivi, kumbe msiishi kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu aliwekewa mkono akapona mpaka leo, tangu mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza.
Amen.
Huyu hapa yeye alikuwa na mchango wanaita mshipa wa ngiri. Nilipojifungua siku ya kwanza, anatoka tumboni, mtoto akaanza kutoa poni. Bwana Yesu asifiwe.
Umesema mchango.
Yeye
Mama, samahani, umesema mchango. Hakunaga mchango, ila watu waliamini kupitia mababu kwamba kuna michango kupitia mizimu. Hakuna michango, ni roho.
kwa hiyo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sikumleta hata mbele. Siku hiyo anawekewa mkono huyu, alikuwa kule nyuma, na yeye akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkono wa Mungu sio mfupi, wana wa Mungu.
Amen.
Ninawaambia kwamba tatizo ni hili, tunashindwa kujibiwa kwa midomo yetu wenyewe.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanashindwa kumpokea Mungu ama kuyaona matendo makuu kwa sababu ya vinywa vyao. Mama amesema kweli.
Haleluya. Mimi napenda kusema juu ya wamama, tena sisi wamama ndio tatizo. Hata mwanaume anashindwa kuokoka kwa ajili yako we mama.
Kwa ajili ya kinywa.
Unatoka kanisani hata kumpikia chakula akikwambia, anakwambia nilikuwa ibadani. Walikuwa ibadani ndio asile. Bwana Yesu asifiwe. Tupone wa mama.
Amen.
Ukipona mama, familia imepona. Ukipona mama, kanisa limepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata biashara yangu Mungu anazidi kuniinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa sina chochote, lakini sasa hivi nakula na kunywa na wanangu wanaishi. Mtegemee Mungu, mtegemee Mungu.
Mama anasema alikuja hapa hana chochote, lakini sasa anakula na kunywa. Mungu ni mwema.
Amina.
Amen. Wa mama mmesikia, tuache midomo eti. Mama anasema hata waume zetu wanashindwa kuokoka kwa sababu ya vinywa vyetu. Mungu akubariki mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau shukrani nitaleta Alhamisi.
Amen mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mena Siedo, naishi Igomero. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea ya ajabu. Ilikuwa tarehe 6, mtu wa Mungu alikuwa anafundisha kwamba watu watabadilishiwa historia za maisha yao. Maana baada ya ibada historia yangu ilibadilika. Nilikuwa mjamzito, nikapata uchungu hapa hapa baada ya kutoka hapo. Nilipofika nyumbani saa 3 nikawa nimejifungua. Namshukuru Mungu nilijifungua salama.
Mama usiondoke, ni kama nakukumbuka vile uliwahi kuombewa kwa ajili ya kupata mtoto. Unakumbuka?
Ndio.
Sasa hivi nakumbuka huyu mtoto wa pili eti.
Ndio.
Wa kwanza ni wa kiume au wa kike?
Wa kiume.
Na huyu wa pili anaitwa nani?
Huyu ni wa kike. Anaitwa Abigail.
Huyu binti aliwahi kunifata miaka imepita, na mimi pia nikashiriki baraka za kumwombea ili Mungu afungue tumbo la uzao.
Amen.
Namkumbuka vizuri sana. Mungu akubariki mama, na bado Mungu akupe dabo dabo.
Namshukuru. Amina. Amina. Na mtu wa Mungu, Mungu ambariki sana.
Amen. Amen. Mtu wa Mungu Job ni Mwemezi, Mungu akubariki kwa maombi yako kwa ajili ya huyu mama.
Amen.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Shayo. Niko hapa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, nikiwa nimetoka nyumbani kwa ajili ya kuja ibada hapa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nimefika maeneo yale pale barabarani, ilikuwa saa 7:30, ibada bado haijaanza. Ikatokea rafiki yangu mmoja akanipigia simu na kuniomba jambo moja, kwamba nina simu ambayo ni ya button, sio simu ya smart, naomba unisaidie kunitolea salary slip, yani hati ya mshahara. Wakati ule ule nikaingia kwenye mtandao kwa ajili ya kumsaidia kutoa salary slip yake, yani hati yake ya mshahara. Wakati nimemaliza, na mimi nikasema ngoja niangalie ya kwangu. Katika kuangalia kidogo nikakuta mabadiliko makubwa sana ambayo yalinichanganya akili. Badiliko la kwanza nilikuta nimeshushwa, yani nimeshushwa daraja la mshahara takriban shilingi 219,000 ikiwa imepungua, haipo. Lakini pia katika maisha yangu ya kusoma, wakati nasoma chuo kikuu nilisomeshwa na serikali, yani bodi ya mkopo.
Na mwaka 2013 wakati naajiriwa, bodi ya mkopo walianza kukata makato yao kwa kupitia mshahara wangu. Ilipofika mwaka 2021 wakawa wamemaliza makato yale. Lakini cha kushangaza nilikuta pia wamerejesha makato yale. Kwa maana kwamba nimeshushwa daraja la mshahara, lakini pia bodi ya mkopo wameongeza, wameweka tena makato pale. Ina maana nikajikuta kwamba nina hali ngumu sana ya kiuchumi kwa wakati huo. Kwa kuwa kuna namba za simu pale chini katika ile hati ya mshahara hazina moja kwa moja, nikaamua kupiga simu moja kwa moja hazina. Na kweli wakanipokelea, nikawaeleza tatizo langu, wakaniambia kwamba nenda kwa mwajiri wako. Tumeona, lakini nenda kwa mwajiri wako. Nikiwa pale barabarani pale, kwa kuwa muda wa ibada ulikuwa hujaanza, ilinibidi niende kwa mwajiri wangu. Nilipofika pale kwa mwajiri, kiuhalisia hawakunipokea vizuri. Yaani tatizo langu halikuonekana ni tatizo kwao. Majibu ambayo walinipa.
Baba, ngoja nikukatishe. Baba anasema akaenda kwa mwajiri wake, lakini yule mwajiri wake hakumpokea vizuri. Kuna wakati mtu aliye na haki anaangukia kwenye mikono ya wasio hawawezi kuona tatizo lako, hawawezi kuona thamani yako. Baba endelea.
Asante. Baada ya kuona kwamba tatizo langu halijatatuliwa vizuri na kuniahidi kwamba nenda utarudi kesho, ambayo ni siku ya Ijumaa. Nilichokifanya, nilitoka pale kwenye zile ofisi nikafika barabarani, nikasimama nikitafakari sana, nirudi nyumbani au nifanyeje? Lakini kwa haraka haraka nikachukua bodaboda moja kwa moja kurudi hapa kanisani. Nikafika hapa kanisani nikakuta tayari nyimbo za kuabudu zimeanza. Nikaingia nikashiriki. Kuna mwinjilisti mmoja mwanamama, sijamfahamu jina, akaanza hapa kuhubiri na mafundisho yake yalikuwa yanahusiana na kwamba huna sababu ya kulalamikia majaribu yako.
Hebu tumpongeze huyu mwanamama kwa makofi. Huyu mwanamama hata mimi namtafuta. Huna sababu ya kulalamikia majaribu. Mungu akubariki baba, na huyo mwanamama Mungu ambariki sana.
Huna sababu ya kulalamikia matatizo yako, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Nikakumbuka matatizo yangu ambayo nimetoka kuyafuatilia muda sio mrefu. Kiukweli nikasema kwamba hapa nahitaji uvumilivu, lakini pia nimpigie magoti Mungu ili aweze kunisaidia. Wakati yule mwanamama amemaliza hapa kuhubiri, akaja mtu wa Mungu Jovin Mwemezi, na yeye kuja kuhubiri. Yeye alihubiri kuhusiana na imani, kwamba imani ndogo inaweza ikakusaidia pia, na kwamba aliongelea wingu dogo kama mkono wa mtu, wingu dogo kama mkono wa mtu. Alisisitiza sana katika swala zima la imani. Kiukweli nilimuelewa na mahubiri ya siku hiyo niliyapenda sana. Ibada imeisha, nimeondoka kwenda nyumbani. Sikuhangaika kuangalia tena. Nilijaribu tena kuangalia, je, kuna mabadiliko yoyote? Nikakuta ni yale yale niliyoyaangalia. Nikaingia ndani, nikapiga magoti na kusali na kumuomba Mungu.
Lakini asubuhi muda wa saa 3, nikijua ofisi tayari zimeanza kufunguliwa tayari, muda wa saa 3 nilipiga tena simu hazina makao makuu kabisa, nikajitambulisha. Walinipokelea simu na nikajitambulisha. Kiuhalisia walinipokea vizuri sana ukilinganisha na ile siku iliyofuata. Walinipokea vizuri sana kwamba wewe ndo Peter Shayo, tunatatua tatizo lako, kuwa na uvumilivu, ila tunaomba namba yako ya simu ili tukishamaliza tuweze kukupigia moja kwa moja. Niliwapa namba ya simu and then nikaendelea kusubiria. Ilipofika saa 6 nilijaribu kuwapigia tena, wakaniambia kwamba subiri, bado tunaendelea. Saa 7 nilijiandaa kuja ibada hapa ya siku ya Ijumaa. Nilifika hapa ibada ikaendelea. Lakini pia nilifurahia mafundisho yaliyokuwepo hapa. Ibada ikaisha. Nimerudi nyumbani saa 1 hivi, naingia kwenye mtandao kuangalia tena salary slip yangu, hati yangu ya mshahara. Ambao nimemuomba Mungu muda mfupi sana, nikakuta mshahara wangu tayari umeshabadilika,
Amen.
isipokuwa kwenye bodi ya mkopo, yaani ile basic salary imeshabadilika, imerudi katika hali yake. Nikaendelea kumshukuru Mungu. Ibada ya Jumapili nikaja hapa, ibada ya Alhamisi nikaja, ambayo ilikuwa ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Alhamisi. Baada ya ibada, kesho yake tarehe 10 nilijaribu kupiga simu bodi ya mkopo makao makuu Dar es Salaam, nikawaeleza uhalisia wa jambo hili kwamba mimi tangu 2013 na nikata makato na nimemaliza tangu 2021 mwezi wa 5, mwaka 2022 mwezi wa 5, mwaka 2022 mwezi wa kwanza ukanirudishia makato tena mengine, 2022 mwezi wa 5 nikamaliza tena, lakini sasa hivi tena mmeniwekea makato mengine. Wakaniomba taarifa zangu, wakaziangalia, wakasema kweli Peter Shayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Cyprian Thomas, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzuri wake na uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio Mungu, nadhani sasa hivi ningekuwa niko mzee, lakini nimerudi ujana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unalipa? Unalipa.
Mungu wa hapa.
Unalipa kwanza, unalipa. Madada zipo. Analipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu wa hapa anashangaza. Huyu Mungu wa hapa anashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichonileta hapa, kuna kitu nataka niseme. Kuna kijana mmoja nilimsikia Jumapili alikuwa anatoa ushuhuda kwamba aliwekewa mikono na Waislamu, baadaye akaenda kwa miguu sijui sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukizungumzia kwamba kile ulichokipitia unaweza kukisema ili mwingine asikipitie. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ushuhuda Mungu anapokutengenezea ni kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza akakuongoza Tanzania ni Mungu au Roho Mtakatifu anakuongoza, kumbe ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipomaliza kubatizwa, Roho wa Bwana akamtoa akampeleka nyikani kwenda kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye tunaambiwa aliongozwa na adui, akawa anamwambia ukiwa ndio mwana wa Mungu fanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliongozwa na adui nikaenda mpaka Ngara kwa baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe.
Tunakumbuka.
Nilishuhudia hapa. Hata mimi nilijua naongozwa na Roho Mtakatifu, lakini ni msisimko na mwenye Pokea hata